Nasoro Yanga, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Nzuri kabisa.
Safi kabisa.
Tuko kwenye viwanja vya nyumbani leo.
Tupo kwenye viwanja vya nyumbani na pili sisi tunashukuru mabingwa wa Kombe la Mapinduzi watarajiwa tayari washasafiri leo.
Lakini kumbuka kuna mabingwa wa mara zote.
Na kuambia tena mabingwa watarajiwa wa Kombe la Mapinduzi wamesafiri leo.
Bingwa mara nyingi Azam Football Club, timu ya tajiri, na wenyewe pia wanatamba.
Sisi kama Yanga Afrika tulikuwa tunawaambia wapenzi wa Zanzibar kuwa ligi ya Mapinduzi bado haijaanza. Itaanza kesho. Kwa sababu huwezi ukasema Mapinduzi tayari ishaanza, bingwa wa Kombe la Muungano hajacheza. Kwa hiyo bingwa la Kombe la Muungano leo ameondoka. She wangu juzi niliwahi kukuambia kwa sisi Kombe la Mapinduzi tunaenda kufanya kama mazoezi. Kwa hiyo hakuna mchezaji atoachwa Dar es Salaam. Nadhani leo umeenda kuona wachezaji wote wa Yanga Afrika sawa wameenda Kombe la Mapinduzi. Na waliosajiliwa na Yanga Afrika wanaenda Mapinduzi. Na leo kunapompendeza Mwenyezi Mungu, leo kuna mchezaji ataenda kutambulishwa Zanzibar.
Kama ni Shekei tushamuona tayari.
Nani?
Maruf Shekei.
Umemwona wapi?
Unaona akisafiri na yeye kuelekea Zanzibar.
Umemwona kasafiri kwani kasafiri kuna Yanga au kasafiri peke yake?
Yuko na Yanga Africa.
Eh bwana Yanga umemwona?
Kabisa.
Umemwona Tchakei?
Kabisa.
Sisi tunasema bado hajamuona kwa sababu bado hajatambulishwa na Yanga.
Sawa Nasoro, zile sajili ambazo zimeshakwisha kutambulishwa pale Young Africans, tunamzungumzia Damaro Camara, naye sasa hivi ni kijani na njano. Kwa sajili ya Kamaro Damara, kwa upande wako unaizungumziaje? Anaenda kushika eneo la kiungo.
Kwa usajili wa Yanga mpaka sasa hivi wanaotambulisha Damaro Kamara. Mimi ndio nani usajili wangu bora. Mimi ndio usajili wangu bora. Sisi tulianza ligi hapa kama uliona. Mwaka jana tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Khalid Aucho. Khalid Aucho baada ya kuondoka tulikuwa bado hatujaupata mbadala sahihi wa Khalid Aucho. Damaro, shewangu Damaro unamzungumzia, tumepata mbadala wa Khalid Aucho sahihi kabisa. Kwa sababu kama unamwangalia Damaro anacheza mipira yote. Mipira yote anaweza kucheza. Box to box Damaro anacheza. Ukitaka tutanue anacheza. Sasa hizi tunazuia anacheza. Shewangu ndio usajili bora.
Lakini hata jina la Barakonte liliimbwa sana.
Shewangu sawa, Barakonte tulikuwa tunaongea wengi tulimuona kwenye ligi nyingine. Kaja kwenye ligi yetu hajawa vizuri. Hilo wote hatuwezi kulikataa. Sio, ila sisi tunamzungumzia Damaro ambaye kacheza ligi ya Tanzania, anajua vizuri. Si ushaelewa? Kwa hiyo anakuja kwa Yanga, sio anakuja kusubiri, anakuja kuanza. She wangu katika wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo, Damaro ndo atakuwa mchezaji wa kwanza kucheza mechi nyingi.
Kwa nini umeona hilo?
Damaro mimi nimemwangalia tokea yupo Singida, ni mchezaji mzuri. Box to box anaweza kuamua saizi tunakaba. Anaweza kuamua saizi tunaondoka. Ndio wachezaji design tulikuwa tunawataka Yanga Afrika. She wangu nakwambia yule hajaja kuleta masiala. Bahati mzuri nilivyowashukuru watu wa Yanga na viongozi wa Yanga, Damaro kasajiliwa kama mzawa. Kwa hiyo maana bado ipo nafasi za kusajiliwa. She wangu nakwambia tena, kuna baadhi ya watu hawatoleta timu.
Lakini Nasoro, hiyo inawachanganya watu. Damaro anaingiaje kama mzawa?
Damaro sikachukua uraia na akakubaliwa na raia wa Tanzania. Na pili kabila aliyochagua yeye Msukuma.
Oh, Damaro Msukuma.
Damaro Msukuma Mtanzania. Maarufu Tchakei Mtanzania.
Pili, lakini wanaongea sana.
Kama atatambulishwa na Yanga wasiumie. Hata Kibu Denis sasa alichukua uraia akacheza Simba. Sasa unashangaa nini kuchukua uraia? Kibu Denis alichukua uraia akacheza Simba. Leo Damaro kachukua uraia tena akaanza kucheza Singida, alafu anakuja Yanga. Si ushaelewa? She wangu kuna watu hawatoleta timu. Waambie naona sasa hivi wanaenda kutengeneza timu ya maveterani.
Nani tena Nasoro?
Timu ya maveterani. Sasa rafiki yangu kama unamrudisha Chama. Sawa, unamrudisha Inonga. Si timu ya maveterani hiyo. Mimi nawaona hawajaja kwenye ushindani, wamekuja kwenye kuwakilisha.
Lakini wanasema timu ilikuwa inamhitaji legend.
She wangu Kibu Denis mtoto
Mzima yule.
Kapombe.
Mzima kabisa.
Sasa unamtaka mtu mzima gani?
Kaibeba timu.
Kwa hiyo Kapombe abebe timu. She wangu mashabiki wa Simba akili zao kama tishu. Nakwambia akili zao kama tishu, yaani viongozi wa Simba wanawaangalia watu gani wanawaongoza. Mpira wa sasa hivi, mpira wa kisasa, she wangu muda wa Chama ushapita. Yaani mpira wa kisasa.
Mpira wa kisasa huwezi ukaenda na Chama. She wangu, Yanga kaja akashindwa kucheza kitu kimoja, watu wanakwenda speed, yeye anapooza. Kwa hiyo watarudi kwenye staili yao ile mwalimu akija Simba afuate mfumo wa Chama. Na ndio maana kwambia mashabiki wa Simba kama tishu, wanaendeshwa wanavyotaka viongozi. Si ushaelewa? Mpira wa sasa haumuhitaji Chama. Kama unataka kweli kwenda kwenye mafanikio mpira wa kisasa, Chama huimtaji. Si ushaelewa? Ila wamejichagulia. Mimi nawaomba na naomba kwa Mwenyezi Mungu wapite Mapinduzi na sisi tupite hiyo kwa dabi. Watu wapate starehe.
Lakini Nasoro wanasema Chama ametokea pale Young Africans ndo kwenda na Singida. Hivyo akirudi atarudi na hazina kubwa kutokea kwenye hizo timu mbili, itakuwa ni faida sana kwa Simba Sports Club.
Falsafa ya Yanga hairudishi matapishi. Na pili unasema Chama alikuwa Yanga, Chama alipita Yanga. Chama Yanga hajawahi kuanza mechi. Chama Yanga alikuwa anakaa mbao anasubiri watu wafanye shughuli. Tena Chama Yanga anaingia Yanga ikishashinda aende kuchelewesha muda. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake Yanga ina quality ya wachezaji. She wangu, sio tunamzungumzia Chama. Shabalala anavyokuja Yanga kwanza alianza kukaa mbao, ndio sasa hivi anaanza. Hiyo ndio unaonesha kwa Yanga ina quality ya wachezaji gani. Kwa hiyo sisi hakuna nafasi yetu ya Chama kurudi Yanga Afrika. Haiwezekani. She wangu, Yanga imfikiri Mayele. Wewe uangalie. Yanga imfikiri Mayele. Yanga imfikiri Stephane Aziz Ki. Yanga imfikiri Khalid Aucho. Wewe tuzungumzia Chama nani? Huko zilipendwa. Ukitaka kuimba nyimbo zilipendwa nenda Simba. Kwa sababu wao kila kikao wanawaza labda huyu akirudi atakuwa yule yule. Humli shehe.
Lakini Nasoro, taarifa zinasema kwamba Young Africans pale mambo napo yashaanza kuwa magumu. Musa Bala Conte, Mohamed Doumbia, wote hao wamegoma kwenda kwa mkopo Singida Black Stars. Wanataka kubakia hapo hapo ama wavunjiwe mkataba wao. Kibubu kimeshindwa kuvunjika.
Shehe wangu, labda nikuambie kitu kimoja. Yanga Afrika tajiri wao sio Mwindi. Na niwaambie wanachama wa Yanga Afrika. Yanga Afrika tajiri sio Mwindi. Yanga Afrika tajiri Mwarabu. Na ndio maana unaona Yanga wachezaji wote wasiocheza vizuri wanamwagwa, wanaletwa wengine. Hakuna shaka mchezaji akitaka ataondoka, hataki ataondoka. Hii ndio Yanga. Shehe wangu, usisikilize mitandao anakuambia sijui kagoma sijui nini. Utaigomea hela? Unaweza kuigomea hela?
Yeye anataka mkataba uvunjwe, sio kupelekwa Singida.
Utavunjwa tu. Kwanza mchezaji hawezi kuipangia klabu. Hayo maneno ya mtaani. Sawa? Mohamed Doumbia utamuona yupo Singida. Haja maneno wanaongea watu mtaani. Wewe umewasikia Yanga wamekwambia mchezaji kagoma? Au mchezaji mwenyewe katoka kusema kagoma?
Sema lisemalo lipo, kama alipo basi laja.
Shehe wangu, sisi ndio Yanga. Tunakuambia nafasi zao kuna watu wanakuja. Hivyo shehe wangu, winga una Okelo. Nakuuliza wewe. Shehe wangu, winga una Okelo. Winga anakwenda Pacome Zouzoua. Sawa? Hapa anaka Prince Dube, hapa Clement Mzize. Shehe wangu, nyuma yao anasimama Duke Abuya. Nyuma ya Duke Abuya Diallo Kamara. Shehe wangu, kuna watu watauleta timu. Hapo nakwambia Max Pia Nzengeli hayumo. Bado hajacheza. Mudathiri haya. Sawa? Nakutajia dogo anatoka nani TRA Mwanengo. Hapo sijakuhesabia wachezaji hao. Watu wanasubiri Kouma sijakutajia. Shehe wangu, kuna watu waleta timu. Sisi tunasajili quality ya kwenda kubishana mashindano ya kimataifa, sio ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania hakuna sisi tusichofanya. Ligi ya Tanzania Yanga chochote atachofanya ni marudio. Kitu gani Yanga atafanya kwenye ligi ya Tanzania itakuwa maajabu? Hakuna. Na ndio maana watu wanasajili kwenda klabu bingwa, kwa sababu kwa ligi ya Tanzania hakuna cha ajabu sisi tutaenda kukifanya watu washangae. Ubingwa ndio tumechukua mara nyingi sisi, hakuna timu yoyote ile. Tushachukua baki tubaki mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Kapigwa mnyama mara 6 mfululizo. Kwenye ligi ya Tanzania tutafanya nini sisi? Hakuna cha kufanya ligi ya Tanzania ikiwa cha ajabu. Labda nakwambia sisi tunaenda kuangalia klabu bingwa nini tufanye. Klabu bingwa nini tufanye, shehe wangu.
Lakini jana Nasoro bwana, kikosi cha Simba na chenyewe kiliondoka kwenda kule Zanzibar kwa ajili ya mapinduzi. Steve Barker alisikika akisema kwamba analitaka kombe, anataka ubingwa huo mapema sana.
Kamuulize Steve Barker anataka kombe, kawahi kuchukua kombe gani? Kwa sababu mwalimu alikwambia anataka kombe, kawahi kuchukua kombe. Steve Barker anakuambia anataka kombe, kawahi kuchukua kombe wapi?
Cheza kwa kawa mwalimu kwa mafanikio makubwa sana Stellenbosch.
Hakuna mwalimu hata alikuwa na mafanikio she wangu. Mafanikio ya mwalimu kuchukua vikombe. Mwalimu hana kombe lolote. Yaani unaenda kunaniambia mimi mtu wa mpira, eti mwalimu Barker anasema anataka kombe. Kombe gani? She wangu, katika vichwa vya wandawazimu, vichwa ambavyo havina akili sawa sawa, viongozi wa Simba. Kwa sababu unakwambia hivyo. Hadi mwalimu timu ataoifunga Simba ndio wao wanaenda kuchukua kocha. Wewe uliwahi kuona nchi gani? Au uliwahi kuiona timu gani? Tumeona hapo walicheza na wale Komoloni, si Komoloni. Gaborone wale. Sawa. Gaborone wametolewa na Simba, wao wakaenda kumchukua kocha. Yule matatu. Wakaja hapa wakatuambia maneno mengi. Sijui mfumo unatoka kwenye tatu, sijui wapi Christmas ajala. Kaondoka. Leo hii wameenda kumchukua Barker. Walikutana nao hawa. Na ile timu inatoka South Africa. Simba walishinda, waliendelea kwenye mashindano. Ndio wameenda tena kumchukua yule mwalimu. Unaona wana akili timamu hao. Na yule mwalimu labda ilikuwa historia yake. Alivyotoka, maana toka ligi ya South Africa. Amecheza na timu yake mechi 14. Katika mechi 14 kashinda 3. Kasuluhu 3, kapigwa 8. Sasa unasema kuna mwalimu.
Cheka tu Nasoro.
Nacheka kuna mwalimu. Naona kabisa Simba hawapo kwenye kushindana. Wapo kwenye kuchekesha. Na ndio maana unaona leo wameenda kumchukua mwalimu ana CV. Wanaenda kumrudisha Chama Inonga. Inonga aliondoka Simba. Si walisema alijivunja mechi ya Yanga? Kwa hiyo leo wanamrudisha atakuwa ajivunji tena.
Kaishaenda kupata darasa kwenye vilabu.
Wewe unaona wana akili timamu hapa? Ndio maana nakwambia shabiki wa Simba anafanywa kama tishu. Shabiki wa Simba anafanywa kama tishu. She wangu, hawa uongozi hawa kwa staili wanaenda hivi na wanavyoiongoza Simba hivi, injinia atawapiga mpaka waseme samahani.
Lakini Nasoro, kuna taarifa nazo zinasikika pia kwamba mbona macho mmeyatoa sana Singida Black Stars, na wenyewe wakihesabu kwamba ile ni moja kati ya sehemu ya Yanga Africa.
Ukisema Singida moja sehemu ya Yanga Afrika, mimi nitakwambia vilabu vingi vipo kwa ajili ya Yanga. Kwani wachezaji hawa tu wanachukuliwa Singida? Timu zingine hawajachukuliwa? Kwani Singida na Simba nani kawapa wachezaji, kampa mchezaji wengi Yanga katika Singida na Simba? Mbona Simba muongelei? Simba ndio wachezaji wa Simba ndio wanaongoza kutoka Simba kwenda Yanga kuliko wa Singida kuja Yanga. Kwa hiyo unavyoongea Singida ni timu ndogo ya Yanga na Simba ni timu ndogo ya Yanga. Yanga anaamua muda gani nenda kuchukua wachezaji kwa Singida hata kwa Simba. Kwa hiyo mwana Simba kabla hajaiongelea Singida, aiongelee timu yake. Mbona kuna mchezaji ndani ya Simba anacheza na mkataba wa Yanga?
Mpaka leo mimi silijui Nasoro.
Wewe unalijua hilo? Mbona waongei? Wewe hujui kama mchezaji anacheza akili ipo Yanga, mwili upo Simba? Na wao wenyewe wanajua.
Nani huyo Nasoro? Nani huyo?
Wao wenyewe wanajua. Wamefikia wakati mpaka wanaambia kiongozi wao wamwache waende. Sasa wao na Singida nani tawi? Wao na Singida nani tawi? Kwa hiyo sisi hapa tawi letu kubwa ni Simba. Singida anafuata.
Na unaweka wazi kabisa.
Ya. Kwa hiyo wachezaji wengi wanatoka Simba, mchezaji wa Simba hawezi kuona kama akacheza mpira ligi kuu ya Tanzania bara bila kucheza Yanga. Mchezaji wa Simba ana hamu sana ya kucheza Yanga. Kama hujacheza Yanga, bado hujacheza ligi ya Tanzania, she wangu. Na ndio maana wachezaji wengi wa ligi kuu ya Tanzania wanataka kucheza Yanga Afrika.